Katika kipindi hichi ambacho anasubiria hatima ya kesi yake dhidi ya Young Africans, Feisal Salum Feitoto amekuwa akionekana kutojihusisha na masuala ya mpira kwa maana ndani ya uwanja. Hili limekuwa likiwagusa wadau mbalimbali wa soka nchini Tanzania kwa kuamini kwamba pengine kiwango chake kinaweza kikashuka na hali ambayo sio nzuri kwa kaliba yake na kwa manufaa ya timu ya taifa ya Tanzania. Ikumbukwe Feisal aliwahi kuitwa hivi karibuni kwenye kikosi cha timu ya Tanzania ambacho kilikuwa kinapigania nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya AFCON ambayo anatarajiwa kupigwa mwakani. Jambo hilo liliwafanya baadhi ya wachezaji wakimshauri mchezaji huyo kurudi kwenye pitch, kwa maana ndani ya uwanja kufanya mazoezi zaidi na hasa kwenye timu ambayo ina ushindani wa hali ya juu. Jambo hilo lilimgusa Feisal na kuamua sasa kutuma maombi yake rasmi kwa klabu ya Simba Sports Club kuweza kujihusisha ama kufanya mazoezi na wachezaji hao. Kumbuka Simba na wachezaji wengi wa kimataifa na pia kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana. Uwepo Juma Mgunda, Robertinho kunaweza kumfanya Feisal arejeshe makali yake. Simba imepokea rasmi maombi hayo na imeahidi kuyafanyia kazi kwa maana ya kuweza sasa kuliwasilisha jambo hilo kwa benchi la ufundi kuona kwamba inaweza ikaathiri uwepo wake kwenye kikosi. Lakini pia kumekuwa na tetesi ambazo zinadai kwamba pengine hayo ni mwanzo tu wa yale ambayo yanatarajiwa kwa mchezaji huyo kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Hilo tutaweza kulifuatilia na kipindi ambacho dirisha litafunguliwa tutaona itakuwaje, lakini ukweli ni kwamba Simba imepokea rasmi maombi ya Feisal kufanya mazoezi na kikosi cha Simba Sports Club. Iliwahi kutokea kwa mtu kama David Beckham aliwahi kufanya na Arsenal wakati yupo kwenye mapumziko, lakini pia hata Thierry Henry aliweza kusajiliwa kwa mfumo huo huo na Arsenal. Ulikuwa ni mkataba miezi 6. Maoni yako ni kwenye comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii na kwenda sana sana kusikiliza pia.